Nuksi. Umeua. Kwa nini uwe haki? Kwa nini uwe? Hey!
Karibu rafiki yangu.
Asante za hapa.
Hapa safi tu, sijui uko ulipotoka.
Huko namshukuru Mungu.
Niambie rafiki yangu.
Nimekuja kuletea taarifa ya msiba.
Msiba nani?
Si hapo jirani?
Ah, hapa. Huo msiba mimi nimekwenda ndugu yangu. Nimekwenda na nikashuhudia kabisa huo msiba. Nilichokiona. Yaani ufaita kuhadisiwa. Yaani wewe acha, huo msiba unasikitisha. Yaani yule dada amekufa kifo kibaya. Unajua kifo kibaya? Amechomwa visu kama vyote. Na hata sijajua dada watu wamemkosea nini, eh? Alafu mbona dada watu yule alikuwa sio mnani hapa mtaani mtukutu mtukutu mkorofi mkorofi. Mbona alikuwa mtaratibu tu mpole, eh? Lakini umeenda kumfanyia kifo kibana na ile kinyama. Unajua kifo cha kinyama? Kumtandika visu kama vyote vile. Eh? Yaani bora hata yule kaka yake ndio ingekuwa afadhali kwa sababu ni mtukutu hapa mtaani kote anamuogopa yeye. Lakini yule dada watu mpole hata sielewi kwa nini wameamua kumfanyia vile. Dada wa watu mwenyewe yule, yani acha. Yaani inauma wewe. Huwezi amini.
Yaani mimi kuanzia nihamie huu mtaa sijawahi kusikia tukio kama lile.
Yaani wewe acha. Ninavyokuambia yule kaka yake pale ndio mapolisi wamekuja pale wanamuoji, lakini hata kujielezea anashinda. Si unajua ana tatizo la mdomo, ulimi.
Ndiyo, hajui kuongea.
Ulimi wake si mbovu, si umefanyaje, yani kuongea hawezi yule kaka wa watu. Alafu wale wamezaliwa wawili tu basi. Sasa ona kama vile dada kafa kifo kibaya kama vile kabaki yeye, inakuwaje namna hiyo?
Yaani japokuwa nimeambiwa tu, nimehadisiwa, lakini sijawahi kuona.
Unachoongea wewe kila mtu hapa anashangaa. Yaani maajabu. Unajua maajabu? Ndio yale maajabu. Haijawahi kutokea. Hapa sasa kuhusu masuala ya mazishi wenyewe pale, na yeye namsikitikia kwanza yule kaka yake hata kujielezea anashindwa. Unamjua kaka yule hajui kuongea vizuri mwake nani?
Ndiyo, ndiyo.
Tena hapo mapolisi ndo bado wanakuja hapo waanze tena kuanza kuhojioji, sijui masuala kuzika hapo bado, sababu mpaka waje wapate mwafaka ndo azike. Ila mimi kinachonishangaza zaidi, sijajua kilichomkuta dada ni kitu gani mpaka mtandike visu kama vyote na ile. Unajua kapigwa visu? Ina maana pale kuzika sio leo wala kesho. Kwa visu vile pia atamzika hivi hivi. Sitabidi upate ukweli.
Kwa kweli.
Na ajulikane alofanya vile ni nani.
Yaani hapa ni taarifa zenyewe nimezipata tu. Nikasema nije nikwambie hapa kama kuna uwezekano tuondoke wote.
Nishaenda mwingine nisharudi na nishajionea. Wewe nenda tu. Nenda, nenda alafu tutaenda tena kesho. Wewe nenda tu kajionee na wewe.
Haya.
Habari yako?
Salama.
Kwa nini mnataka kushangaza dunia? Hivi unadhani shibe ya muhusika inaweza kumstiri mtu mwenye njaa?
Sijaelewa unamaanisha nini kuzungumza hivyo.
Toka asubuhi tupo msibani pale. Lakini cha kushangaza wewe na rafiki yako hamuonekani msibani. Sasa kwa kitendo hicho mnadhani jamii inawazunguka inakuwa inawachukulia vipi wewe na rafiki yako?
Unajua wewe unachokiwaza ni tofauti na mimi ninachokifikiria. Yaani mshikaji baada ya kuiona tu maiti ya dada yake alikuwa ni kama mtu aliyepagawa. Na kama unavyojua mshikaji yule hazungumzi. Kwa ninachokifanya mimi ni kuhakikisha kwamba namrejesha msibani. Kwa sababu sasa hivi amekuwa kama ni mtu aliyepagawa na sio vinginevyo.
Kweli ni jiwe baada ya jiwe. Sasa kama imetokea hivyo huyu, sema mimi nakuomba kitu kimoja. Usichoke, wewe endelea kumtafuta. Endelea kumtafuta. Maana mimi sasa hivi hapa nimetoka nyumbani hapa naelekea msibani muda huu. Kwa hiyo wewe endelea kumtafuta, si ngoja tukakuwakilishe msibani. Ila usichoke ndugu yangu kumtafuta.
Basi haina shida.
Basi ana shamba.
Blaza vipi?
Safi.
Shikamoo.
Malawi.
Blaza, mimi nataka nikupe taarifa. Rafiki yako Nuksi amemuua dada yake na anatafutwa na mapolisi.
Wewe, mbona unaongea maneno mazito kuliko umri wako?
Sasa kwa na umri wako, nasema ukweli, Nuksi anatafutwa na mapolisi.
Wewe ukiulizwa ulimuona, utasema ulimuona?
Ya watu wanasema, kila mtu anasema huko, na ni kweli Nuksi amemuua dada yake.
Sasa wewe ukikamatwa sasa hivi ukapigwa fimbo utasema?
Ni lazima nitasema ukweli na kila mtu anasema Nuksi amemuua dada yake. Mimi nasema kweli.
Una ushahidi? Kwa watu tu wanasema na wewe ndio unaamua kusema.
Sio nasema, nakwambia ukweli, rafiki yako Nuksi amemuua dada yake.
Wewe mtoto. Unajua wewe ni mdogo sana.
Na mimi mdogo ndio, lakini nasema ukweli, Nuksi amemuua dada yake.
Unaweza ukakamatwa na polisi ukatandikwa viboko kwa kosa lisilokuhusu.
Aweza kanitandika viboko wakati mimi mwenyewe najielewa na nimesikia kwa kila mtu anavyosema hivyo.
Sasa wewe nyumbani kwenu wapi?
Kwetu hapo juu.
Sasa funga bakuli lako, tia zipu mdomo wako na chochote ulichokisikia kibaki kwenye moyo wako. Alafu wewe mtoto wa kiume unataka kuwa mbembea kama mama yako. Kwenu
Siwezi nikaondoka kwanza, na nikimuona Nuksi lazima tutamkamata, tutampeleka polisi. Nasema ukweli. Nitaondoka lakini nakwambia ukweli.
Habari yako?
Salama ndugu yangu, vipi?
Ulichokifanya usifikiri hakijajulikana.
Ni kitu gani nimefanya Ngosha?
Wewe umehusika kwenye mauaji ya kumua dada yake Nuksi.
Mimi?
Na si mwingine.
Hizi ni habari mpya unanipa Ngosha.
Na tena inasemekana ukiwa na haya haya mavazi.
Hizi nguo zangu.
Ulichokifanya wewe ni kujificha kwenye mwanga. Kwa akili yako unajua hautaonekana. Yule bwana anakutafuta. Akikupata, akikukamata, ni lazima atakuua.
Kwa nini nichukue hapa na mimi? Sirudi, naomba nisamehe, sirudi tena.
Ngosha. Nastajabika?
Hii dunia ni kama kijiji na hii daa ni kama kidole. Kinachotakiwa ukimbie na usionekane kabisa eneo hili, la sivyo utakufa. Ina maana bado upo tu.
Hapana, hapana, hapana.
Ugumu wa kazi hii nadhani unaujua vizuri, na hawezi kufanya mtu yoyote mwepesi, na ni lazima uwe na kifua na ni lazima uwe jasiri.
Dogo, na ndio maana nimekuchagua wewe, kazi unaweza. Nini sasa wasiwasi wako?
Nahitaji mzigo wangu kabla ya kesho jioni.
Dogo, kesho jioni mbali, utaupata kabla ya jioni kesho. Una wasiwasi gani?
Wanasema kwamba siri ni ya mtu mmoja, akiongezeka wa pili basi tayari imeshavuja. Naomba iwe siri yako.
Nisikilize wewe. Nimekupa kazi umefanya. Usitake kunitishia. Endapo naposikia, napogundua umetoa siri hii, wewe ama zako ama zangu. Sawa?
Poa, haina shida.
Baby, kilichotokea najua kimekuuma, ila hata mimi kimeniuma. Ila najua utafanya fujo mtaani. Ninachokuomba, waachie serikali watafanya kazi yao.
Mwenzangu vipi?
Poa, za kwako?
Safi tu. Maana suko kunisusa huko.
Nipo shoga yangu, si unajua tena mishemishe hapa mjini.
Sija kuona tangu jana. Hata siku hizi madili nipi?
Mishemishe tu ya hapa mjini, si unajua tena.
Ehe, bwana nilivyokuona Ngosha. Ehe. Kule msibani kwa rafiki yako hadi sisi shwari tangu asubuhi kulikoni?
Hey, hali sio swali kweli. Huyu aliyefanya hiki kitu atajuta. Yaani na hiyo yote imefanyika kwa sababu ya pesa tu.
Pesa kivipi?
Nye subirini tu muone kitakachotokea.
Ila kwa jinsi ninavyomfahamu yule kakake Nuksi yule, na imani atapata husika.
Ila itabidi apewe taarifa mwenyekiti, halisi na mapolisi.
Sawa shoga yangu, niambie mambo mengine.
Poa. Kwa hiyo Usijali.
tutaonana.
Nasri, mbona kama uko sawa? Vipi, kuna tatizo?
Kweli ndugu yangu, siko sawa kabisa.
Sielewi, yani sielewi kabisa. Ndugu yangu, nimechanganyikiwa.
Una tatizo gani?
Nguo zangu hizi baba zimekuwa tatizo sana. Tatizo kubwa mno. Nasumbua sana ndugu yangu. Ni kweli kabisa. Kweli siko sawa, yani natembea kina wasiwasi sana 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 ndugu yangu.
Nasi. Unajua usitaki niongee siku za kuishi kwa sababu zisizokuwa na tija. Hivi toka lini ukaona nguo za kwako mwenyewe umezivaa mwenyewe alafu zikakupa matatizo wewe mwenyewe? Kweli ndugu yangu?
Uko sawa ndugu yangu, lakini sio umepata taarifa ya msiba ya dadake Nuksi?
Ya, nilipata.
Basi kama mpata ndugu yangu, ule msiba tangu umetokea kwangu umekuwa tatizo. Tatizo kubwa sana ndugu yangu, yani sina hata amani. Inasadika kuwa mimi ndio chanzo cha kifo cha dada yake Nuksi. Imeonekana kuwa mimi ndio muuaji. Ndugu yangu, kama unavyomjua Nuksi, yani inasadikika na windwa sana ndugu yangu, na hivi unavyoniona hata amani nakosa kaka.
Mimi licha ya kupata taarifa, lakini ni miongoni ya watu ambao walifanikiwa kufika eneo la tukio. Mimi nimefika msibani.
Ndio
Lakini cha kushangaza pale msibani, kila yani kama unavyojua katika nchi yetu kila mtu ni mwandishi wa habari. Utasikia redio Bonyoko inasema anahusika na mauaji ni kaka yake Nuksi. Mara utasikia redio Mchachuko ambaye fikusi zake ziko mdomoni ni anasema anahusika na mauaji haya ni Ngosha. Mara utasikia tena redio za Mwamwa inasema anahusika na mauaji ni wewe. Sasa mpaka safari hii mimi sijapata jibu kamili ni nani anahusika na mauaji kwa 100%.
ndugu yangu, kwa kweli nimekosa amani kabisa, na kama unavyomjua ndugu yetu Nuksi sio mtu mzuri kabisa, sio mtu mzuri kabisa kabisa. Kwangu imekuwa ni kama jehanamu, yani nikisikia tangu nilipopata ile ripoti nimekosa amani kaka. Binadamu anaweza kafikiria vibaya, ila kwa upande wangu sina chochote ninachofahamu, sina chochote ninachojua kaka, ila tunasikia napata taarifa na naambiwa kabisa bwana natafutwa sana na bwana yule. Yani sina raha kaka, sina raha, wasiwasi muda wote, nimekosa amani kabisa ndugu yangu.
Sasa ukiwa kama mtu ambaye unahusishwa na tukio hilo, umechukua tahadhari gani mpaka dakika hii?
Kwa kweli sielewi hapa unavyoniona, ndio maana nikakwambia ndugu yangu, wasiwasi sina, sijachukua hatua yoyote. Yani hivi ninavyokuambia sielewi kaka, yani nipo tu naenda na puyanga, sielewi
Na kama tunavyomjua huyu Nuksi, ndugu yangu huyu Nuksi huyu alivyokuwa na roho mbaya, alivyokuwa katili, usikute kwanza kuona mapupu ya binadamu kwa watu wanauza supu mitaani.
ndugu yangu.
Baba, nakushauri tu mimi, cha kushauri tu ndugu yangu, kama unakimbia jua unakimbia nyuma mtu na mtu anakukimbiza. Kwa hiyo hakikisha unakimbia kwa mbio zako zote ili asikukamate na asikufikie. Lakini usipofanya hivyo ndugu yangu, jiandae kuanza maisha mapya kwenye kuta za mahabusu. Bado upo? Nuksi hapo. Hebu kimbia huko.
Nisamehe sana rafiki yangu. Hapa nimetoka nyumbani kwenu. Kiufupi, msiba wa dada yako watu wameupokea kweli kweli. Watu ni wengi msibani. Mimi cha kukushauri, turudi kwanza msibani, tuende tukamstiri dada yako, alafu tutaendelea na mambo mengine.
Kaka, tupo wawili tu kama unavyoona. Hatuna baba wala mama. Natakiwa tushikamane na tupendane kama zaidi ya ndugu. Taratibu. Kula tu kidogo. Sasa ndo umekula nini hivi? Sasa ndo umekula nini hivi? Jitahidi ule hata kidogo. Naona kakaangu hapo ni mpuuzi. Ila maisha yanakuwa magumu. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, hali inazidi kuwa ngumu. Kakaangu leo anataka nikuimbie. Nataka niimbie wewe. Msikize basi. Leo ni leo jama, leo ni leo. Leo ni leo jama, leo ni leo. Kipofu ataona na bubu aongee leo. Leo ni leo jama, leo ni leo. Leo ni leo jama, leo ni leo. Kipofu ataona na bubu aongee leo. Nzuri kaka, mimi naomba uachane na mambo ya kijinga. Achana na makundi ya kiuni. Sio, hapana, inawezekana. Achana na makundi ya ajabu. Hebu jionee huruma ulivyo. Eh? Leo hapo una ulimi, huongei kwa sababu ya maradhi tu ya kansa. Afu leo bado unaendelea kufanya mambo ya kipumbavu. Hujionei hata huruma. Na ukiangalia tupo wawili tu kama macho. Lakini bado unaendelea mambo ya kijinga. Haya makundi mabaya yanakusaidia nini? Yanakufaidisha nini? Na uje ukikuja kukatakatwa huko,